Mtoto, kaa chini ukule. Lakini nimekula, nimejaza tumbo, lakini kanisa wanangoja mama yangu. Wanangoja mama yangu wapi? Kanisa. Na tukianza maombi, kwa hiyo kanisa letu tukianza maombi, kama wale watu wa kucheck wamekucheck mapema, kama unakuja kwa kanisa hivi, wanakukutana na wewe kwa mlango. Nakwambia kwamba takikana ukaweze kutubu hapa. Tubu hapa. Nyumba yako umelikula samaki ambayo haitakikani. Na wanasema kitu kweli kweli kweli. Na unajua hiyo ndio kitu shetani ametumia kunasa watu. Ya kwamba kama mtu amesema kitu iliyoko kweli kuhusu wewe, itakuwa vigumu uamini kwamba huyo ni mtumishi. Lakini hata shetani pia anajua ukweli kuhusu wewe, sio ni kweli? Hey, shetani pia anajua ukweli. Ya kwamba mtu amesema kitu ya kweli kuhusu wewe, sio thibitisho huyo ni mtumishi wa Mungu. Ama nimesema uongo tena? Kwa mlango hapa. Wale, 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 rushwa, rushwa, wale, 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 wale. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Lakini mama yangu atarudi hapo hapo hapo. Friday inayokuja atarudi hapo kwa sababu mtoto yake ako na tumbo yenye inawashawasha njaa. Ataenda tena kwa jirani na kule. Ni kumaanisha next week mama yangu ako hapi? Hapa. Mungu nisamehe. Wakati mwingine hata yeye hajui ni nani alikula. Kwa sababu hakuna siku mamangu aliniuliza nani kati yenu hapa alienda kwa jirani akakula. Praise the Lord. Mungu anaangalia kuhani kukomboa kwanza kondoo walio chini yako. Hii neno ni neno unashika, unakamata. Ninapenda huyu mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Askofu Paul. Kama kuna kitu nina miss hapa ni mwitikio wa neno wa Singida. Watu wa Singida wakisikia neno la Mungu, waambie Mungu anakupenda, Mungu hataki dhambi, vile wanaitikia hiyo neno. Nasema jamaa, watu wa Singida, kweli ama sio kweli? Ile mwitikio tulikuwa tunasikia huko, unaisikia hapa. Bwana asifiwe. So toba ni nini? Ni muhimu ukaweze kujua kama